Kadri uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 unavyokaribia, suala la ufadhili wake limezua mjadala tena, likiibua masuala kuhusu gharama kubwa ya uchaguzi wa Kenya. IEBC imeambia kamati ya haki na masuala ya kisheria ya bunge la kitaifa kuwa inahitaji shilingi bilioni 61.7 kuendesha uchaguzi huo, huku fedha za ziada zikihitajika kwa chaguzi ndogo nchini. IEBC inasema fedha hizi zitatumika kusajili wapiga kura wapya, kubadilisha vifaa vya KIEMS, kuandaa chaguzi ndogo, kutoa elimu ya uraia na kununua vifaa vipya vya kupiga kura. Tume hiyo inakadiria kuwa wapiga kura wapya milioni 5.7 wataandikishwa na kufikisha jumla ya wapiga kura milioni 28 ifikapo mwaka 2027. Bajeti ya upangaji upya wa mipaka imewekwa kuwa shilingi bilioni 7 huku chaguzi ndogo zikihitaji shilingi milioni 480. Jumla ya vifaa vya KIEMS zaidi ya 45,000 mbali na 14,000 vilivyonunuliwa mwaka 2022 vinahitajika kubadilishwa na hivyo kufanya jumla ya vifaa hivyo vinavyohitajika kuwa 59,000. Vifaa vya KIEMS ni vifaa vya kielektroniki vinavyotumika kusajili wapiga kura na kuthibitisha utambulisho wao ili kuzuia udanganyifu katika mchakato wa kupiga kura. Kwa miaka mingi, bajeti ya uchaguzi wa Kenya imekuwa ikiongezeka. Katika uchaguzi wa mwaka 2013, hazina ya taifa ilitoa shilingi bilioni 36 kwa IEBC, ikitafsiriwa kuwa shilingi 2500 kwa kila mpiga kura kati ya wapiga kura milioni 14.4 waliokuwa wamesajiliwa. Kufikia mwaka wa 2017, bajeti iliongezeka hadi shilingi bilioni 49.9, huku uchaguzi wa mwaka 2022 ukigharimu shilingi bilioni 44.6 kwa wapiga kura milioni 22.1. Licha ya kupanda na kushuka kwa gharama hizo, Kenya bado inaendelea kuwa miongoni mwa nchi zenye gharama kubwa zaidi za uchaguzi duniani, ikilinganishwa na nchi zenye idadi kubwa ya watu ambazo huendesha chaguzi kwa gharama ndogo zaidi kwa kila mpiga kura. Kwa mfano, taifa la India licha ya kuwa na idadi ya watu mara 26 zaidi ya Kenya, liliendesha uchaguzi wake mkuu wa mwaka 2014 kwa wapiga kura milioni 414.5 kwa gharama ya shilingi bilioni 65.5. Hii inamaanisha kuwa kila mpiga kura aligharimu takriban shilingi 80.5 peke yake, ambayo bado ni gharama ndogo sana ikilinganishwa na Kenya. Vivyo hivyo, Indonesia yenye wapiga kura zaidi ya milioni 200 ilitumia takriban shilingi bilioni 50 katika uchaguzi wake wa mwaka 2019, ikiwa wastani wa shilingi 250 kwa kila mpiga kura. Nigeria, ambayo ndiyo nchi yenye idadi kubwa zaidi ya watu barani Afrika, ilitumia takriban shilingi bilioni 45 katika uchaguzi wa mwaka 2019, ikiwa sawa na shilingi 535 kwa kila mpiga kura. Ingawa IEBC inasema ukosefu wa imani na masuala ya usalama ni sababu kuu ya gharama hizo kuwa juu, wachambuzi wanahoji kuwa Kenya inapaswa kutafuta njia ya kupunguza gharama za uchaguzi kama vile kutumia mifumo ya kidijitali, kupunguza utegemezi wa teknolojia ghali na kuimarisha uaminifu wa uchaguzi ili kupunguza gharama ya vifaa vya uchaguzi. Brian Mwai, K24.